Hivi ningekufa mimi nikiwa kule, ni wangapi tunaona wamekufa kwenye majukwaa? Hivi ingenitokezea mimi saizi ningekuwa najibu nini huko nilipoenda? Kweli naweza nikachezea nafasi kama hii? Nirudi tena? Mimi nirudi tena? Niko radhi nikateni hata mkono. Nirudi kule.
Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira.
Kwa hiyo nilikuwa nikijikuta mimi mwenyewe nachanganyikiwa. Nasema Mwenyezi Mungu, sasa mimi nitampataje mtu mwema kulingana na huku niliko? Watu wote wananitafsiri kwa picha wanayoiona. Mtu ataamini kweli kama mimi nina kitu ndani yangu? Ni ngumu sana. Kwa Mwenyezi Mungu maombi yangu aliyapokea kwa kuniletea mtu ambaye alikuja kwa njia ile ile ninayoifanya mimi, kisha akaja akanitoa. Sote tukasimama kwenye mstari wa haki. Na tukaanza kuisimamisha swala. Tukaanza kufanya ibada. Na nikasema naacha. Na niliposema naacha nikasema nitaacha kimya kimya, sitasema sehemu yoyote. Kweli nikakaa kimya, sikusema sehemu yoyote. Lakini baadaye nikaona iko haja ya kuzungumza. Kwa sababu kwanza ninaamini ama nilikuwa naamini kuna watu ambao walikuwa wanampenda Snura, role model wao, wanamfuata anavyovifanya. Mbona kama nitakuwa nimewatelekeza wale? Tuachane na wale ambao walikuwa wanapenda vitu vya Snura. Wale tena hawana chao kwa sababu hawatopata hivyo vitu vya Snura tena, vishakufa. Lakini kuna hawa ambao walikuwa sio kwamba wanavipenda, ila kwa sababu wanampenda yule dada anachofanya. Kuna wadada wengi anakufuatisha unachokifanya, labda anakupenda, mimi nakupendaga, yani hivyo. Je, hawa kwa nini mimi nikiwaambia mimi nimerudi kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, nadhani na wao pia nitawapata ambao watanifuata, ambao walikuwa wakinifuatilia ninachokifanya na wao wanafanya, basi waje wafanye huku kwa Allah. Lakini pia nikaona kuna haja ya kuzungumza na media, hususan radio, TV. Hivi ni vyombo ambavyo vinajielewa sana na wanajua nini wanachokifanya. Alafu sina mkataba wa radio yoyote wala TV yoyote. Na kama unavyojua mimi kazi zangu zilikuwa zinachezwa karibu Tanzania nzima hadi nchi jirani. Nikaona kuna haja ya kuzungumza nao hawa. Kwa wingi wao na upana wa vyombo vyao, ni wengi sana wanasikia kupitia wao. Wengi sana. Wakizima hawa itakuwa imenisaidia sana. Wengi hawatasikia kwa sababu kuna vizazi pia vipya vinakuja na hivi vitu vinaishi, vitaendelea kuishi kwenye kompyuta zao huko, vikaendelea kuchezwa. Basi hebu tuzime kwa kizazi ambacho kipya kinakuja kisisikie, kisijue basi hivyo vitu. Na hata kama itasikika iwe kwa uchache, kwa sababu tutakuwa tumepunguza kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana nikaona kuna haja ya kuzungumza nao. Lakini pia simu zilikuwa bado ni nyingi za mapromota, za mapresenter, sijui interview huku, sijui huku wananiita huku. Kwa hiyo ninaamini kutoka jana simu pia zitazima. Na jambo lingine lilinisukuma pia kuzungumza ni kuhusiana na baadhi ya wasanii nimeona wenzetu waliotangulia, namna watu tunavyowaanika ama tunavyowaaga vibaya. Mtu bwana akishafariki, hebu mwacheni aende akapambane na yake aliyoyafanya. Kuna vitu kidogo huku vipungue. Mtu mpaka amekufa hajarudi kwa Allah. Au kama alirudi mwenyewe kwa siri, labda hajasema. Umeshanielewa? Kashamrudia Mungu wake mwenyewe, kanyoka, ana stara zake mpaka anafariki. Nyinyi hamjui. Siku akifa ndo siku ya kumwanika sasa mapicha ya uchi. Ndo siku sasa ya kuanza kupiga ile madude, yani ndo mnamsukumiza nayo sasa tena ndo aende nayo. Pale niliona kuna haja ya kuzungumza. Kwa sababu mimi nina familia, nina mume, nina watoto na wako kwenye misingi. Watoto wangu napambana kuwalea kwenye misingi ya dini. Wanajua kabisa hivi vitu ni vibaya na havitakiwi. Watoto wangu wanajua mwanamke wa Kiislamu anajistiri anakuwa vipi. Akiwa vipi tunamuhesabia yuko uchi. Sasa leo hii mwanangu akaacha kulia, mama yake kamwacha aache kuhuzunika, anaanza kuonyeshwa mama yake sasa ndo kashatapakazwa mapicha ya uchi huko. Mwanamke wa Kiislamu ambaye tayari mwenyewe alishaacha, akatubu, akarudi kwa Mola wake, amejifia zake, anaenda kupata stara yake, nyinyi mnaanza kumwanika mapicha ya uchi. Kama Mungu amenipa nafasi ya kuzungumza, nizungumze. Kama nina nafasi hiyo.
Kama ambavyo watu wanaweza kusema nikifa jamani, mti huu wa fulani, mti huu, basi na mimi nikifa sitaki kupostiwa mapicha ya uchi kabisa. Sitaki kupostiwa picha. Hazina msaada na mimi. Hazina msaada wowote. Kitakachonisaidia nififanye hapa sasa hivi nikiwa hai. Ndivyo vitakavyoenda kunisaidia. Sio picha za kunianika. Sio hayo madude tena ndo iwe, tena ndo titi huko watu tena ndo wanayapiga. Hapana, sitaki, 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 na ninaendelea kuomba sana nistiriwe. Umesikia nimekufa, huzunika, lia, njoo nizike. Na kama ni mwanamke, njoo na stara, jistiri. Sio tena ndo unakuja uchi, watu tena akili ziache tena kwenye jambo la kunistiri mimi, mwanze kuzungumziwa nyinyi. Hicho kitu sikitaki. Ndio maana nikaomba msiipe familia yangu maumivu mara mbili. Kwa sababu nyinyi mnaweza mkaona yale mapicha ya kukauchi ni kitu cha kawaida, lakini kwa mtu mwenye imani ni kitu kizito sana. Ni kitu kizito sana kwa mwanamke. Kizito sana. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni cha kawaida, lakini familia yangu wakaumia na lile. Msiwape maumivu mara mbili. Hivyo ndio vitu ambavyo nilikwenda kuwaomba.
Umezungumzia baada ya kuacha kulikuwa na mapromoters na watu wengine ambao walikuwa wanakuhitaji. Unaweza kukumbuka kiasi gani cha fedha ambacho ulikataa kikubwa zaidi kwa sababu ulisharudi katika njia ya sahihi?
Kiukweli siwezi kuzungumza ni kiasi gani, ila kuna tukio moja lilitokea. Kuna tukio moja lilitokea. Kiukweli nilikuwa na uhitaji na nikapata simu. Na nilikuwa najua kabisa nikienda hitajio langu litatimia na lingine nitafanya na lingine nitafanya. Lakini nikasema Mwenyezi Mungu, najua unanipima. Unaipima subira yangu. Mimi ninayo. Mimi nasemaga tu mwenyewe moyoni. Yaani mimi ni kama nazungumzaga naye. Nikasema mimi ninayo. Uvumilivu ninao. Na mimi nimeamua. Najua unanipima. Ila subira mimi ninayo. Siendi. Sikwenda. Sikwenda. Na kiukweli namuomba sana Mwenyezi Mungu aendelee kunisimamia. Na niko tayari, nimejipanga. Mimi nimejipanga kwa sababu najua unapotoa maamuzi kama haya, Mwenyezi Mungu anaweza kanipa mitihani mingi sana ya kunipima kwamba kweli au unabipu, kweli umeamua, hebu ngoja nikupe mtihani huu kwanza, utorudi kule napewa kigongo, naweza nikakishinda nikapewa kigongo kingine. Mimi nimejipanga, Mwenyezi Mungu anipe vigongo na vigongo na vigongo na vigongo na vigongo. Mimi nimejipanga. Nimejipanga kuvumilia kabisa yani.
Sawa, Mwenyezi Mungu akujalie katika hilo.
Amen.
Na baada ya kutangaza jana kuachana na kazi hizo, mitandaoni habari zako zilitapakaa, meseji gani ambazo ulizipata kutoka kwa watu gani na ulizipokeaje?
Kiukweli message ni nyingi sana. Simu ni nyingi sana. Na niseme namshukuru Mwenyezi Mungu sikupata simu za kunibeza, na hata zingetokea pia zisingeniteteresha chochote, kwa sababu wakati nakwenda nilishajiandaa na matokeo yote mawili. Wapo watakao kuunga mkono na wapo watakao kubeza. Wote nilishajipanga nao. Ila Mwenyezi Mungu huenda alishaniona nimejipanga, ndio maana hakunipa hao watu wa kunibeza. Watu wengi ilikuwa ni kuniombea, nimepokea dua nyingi sana. Mashallah. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu apokee. Mimi ilikuwa tu ni amin, amin, amin. Ndio siku yangu ya jana ilikuwa ni amin, amin. Yaani amin ni nyingi sana jana. Sana. Yaani kuna muda nilikutana na comment, mtu aliandika tu takbir. Mbele sio aliweka Muislam, sijui Waislamu, sikumbuki vizuri, ila nakumbuka takbir. Yaani zilishuka Allahu Akbar zaidi ya 80. Na nahisi saizi zimezidi. Mpaka machozi yalinitoka. Yaani da, Mwenyezi Mungu anisaidie sana. Ni nafasi kubwa sana. Yaani mimi naiona ni nafasi ya zaidi ya dhahabu. Ni nafasi ambayo Mwenyezi Mungu anisaidie. Na pia namshukuru sana mume wangu. Sana. Kwa sababu mume wangu ndo amekuja kuitimiza ndoto yangu. Amekuja kuitimiza ndoto yangu, na mume wangu ndio mwalimu wangu, anayenifundisha, ananifundisha Qur'ani, ananipa mawaidha, ananifundisha kila kitu kinachohusu dini.
Ananielekeza dunia hii iko vipi. Yaani amenifungua akili yangu kwa upana mkubwa sana. Sana. Yaani amenifanya niwe imara, nisiteteleke kabisa na hii dunia hata kidogo. Yaani ninamshukuru sana kwa sababu hii ni ndoto yangu ya muda mrefu sana. Ni ndoto yangu ambayo kama nilivyotoka kusimulia na hakuna aliyeweza, ameweza yeye mume wangu, ni shujaa. Ni shujaa wangu, shujaa wangu sana. Yaani ni ndoto kubwa sana. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu imetimia. Hapa ndoto yangu iliyobaki ni moja tu basi, nimemaliza. Kwenda hija. Basi, sina ninachotaka mimi. Vingine hivyo nimepata, nimekosa. Basi. Sina kingine.
Kwa kiasi gani maisha yako yamebadilika kutoka kule ambapo ulipokuwa miaka miwili umesema, na ukiongezea siku ya jana na mpaka kufikia leo, unajihisi vipi? Maisha yamebadilika kiasi gani? Wewe mwenyewe moyoni mwako unajionaje?
Kiukweli kwanza ndani ya hii miaka miwili maisha yangu yamebadilika sana. Maisha yangu yamekuwa mazuri na niseme namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatujua sisi. Anatujua sana na anapotukataza vitu ana maana kubwa kwa sababu yeye ndo ametuumba jamani. Kabisa yani. Unajua wakati niko kule kuna vitu vingi sana pia vilikuwa haviendi vizuri. Lakini kwa sasa hivi kwanza nimekuwa karibu na watoto wangu sana. Naweza kusema kama kuna kipindi nimelea watoto, hichi kipindi mimi ndo nimelea watoto wangu. Nimelea watoto wangu, na wajua watoto wangu, najua changamoto za watoto, najua furaha ya watoto, najua. Yaani najua kwa upana mkubwa sana. Najua namna ya kuwaongoza na kila kitu. Lakini pia familia. Yaani hadi familia yangu sasa hivi ina furaha sana na mimi. Nimeweza kuwa karibu na familia. Yaani sasa hivi sio niseme nimekuwa mtu mzuri zaidi yani. Nimekuwa mtu mzuri zaidi, niko karibu na majirani zangu, niko karibu, yani ni mtu mzuri zaidi niseme. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yaani mimi mwenyewe mpaka najiona kabisa yani da niko vizuri sana. Pia nimetulia. Nimetulia, akili imetulia, mwili umetulia, najistiri. Siwezi kusema kwamba mimi nimemaliza, niko perfect. Yani ndio tayari, yani kwamba mimi sasa mimi naenda peponi. Na ndio maana bado naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu asinichukue mpaka nimfurahishe. Nimfurahishe. Hiyo ni dua ambayo naiomba, nimfurahishe. Ameona kabisa hapa sasa mja wangu kanifurahisha, anichukue. Kwa hiyo bado naendelea kuomba kwa sababu sio ukiwa Muislamu ndo tayari umemaliza au ukiswali tu tayari umemaliza. Kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvifuata, wakati mwingine tunateleza, wakati mwingine bado kwenye hiki hatujakaa sawa, unaendelea kujitafuta ili ukae sawa, unyoke vile ambavyo Mwenyezi Mungu anataka. Kwa hiyo bado naendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, ila nina amani sana sasa hivi. Nina amani sana na mimi ninaposema namshukuru mume wangu jamani, siwezi tuelezea kila kitu. Lakini mume wangu amenisaidia sana. Vitu vingi sana amenionyesha. Kuna vitu nilikuwa nikiteleza kuvifanya, lakini amenitoa kabisa, afu naona kabisa Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo ananisaidia, yani vitu vyangu kwamba vinaenda, yani alhamdulillah rabbil alamin. Acha tu. Siwezi kuongea tu kila kitu. Ila namshukuru sana. Mkali, lakini pia ukali wake unasaidia. Ukali wake unasaidia. Yaani ni mkali lakini kwenye vitu vya dini. Kwenye vitu vya dini yani anataka mnyoke hivi hadi watoto. Hadi watoto, yani hadi watoto. Anaweza asichape mtoto kafanya kitu chochote kile asimchape. Lakini hujasoma Qur'an, hujaswali. Namshukuru sana Mungu. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ndani ya moyo wangu anaona namshukuru sana. Naomba azidi tu kuniongoza. Naomba pia nisaidie tuendelee kuwa pamoja na mume wangu mpaka umauti utakapotufika.
Swali ambalo watu wengi labda wanaweza wakawa wanajiuliza, kwa sababu huko kulikopita walitokea watu ambao walikuwa wakifanya kazi ambazo umeziacha kwa hivi sasa, wakasema wamerudi katika njia ya haki, lakini baadaye wakarudi tena katika upande mwingine.
Ni swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza, na pengine hata katika mitandao mimi mwenyewe nimeona baadhi yao pia wakiandika, kwa wale ambao walikuwa wakiandika negative, wakitolea mifano ya watu kama hao. Ukiziona message kama hizo, lakini pia ukiwafikiria na hata wao, kichwani kwako na we mwenyewe malengo yako ni yapi katika hili?
Hilo swala pia ni baadhi ya message nyingi ambazo jana nimekutana nazo. Message nyingi sana, watu kama wana wasiwasi kwamba labda huenda kitatokea kitu kitanifanya nirudi nyuma. Na ndio maana hata wengi wameniombea dua sana nisirudi nyuma, ila mimi nataka niwatoe hofu. Tena niwatoe hofu kabisa kabisa kabisa. Kabisa yani. Siwezi kurudi nyuma. Na ninamuomba Allah anisimamie kwa hili. Kwa sababu nikifikiria kitu gani kinanirudisha nyuma? Njaa. Kama ni njaa, kuna mtu amewahi kufa njaa? Na kama yupo ambaye amewahi kutokea kufa njaa, au mimi pia ikatokezea ndo nikawa na njaa, basi mimi niko radhi ile njaa niwe, najua ni kadari. Mwenyezi Mungu ndo amepanga mimi kifo changu kiwe cha njaa. Kabisa yani. Lakini sioni mimi kingine. Mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu, sina tamaa ya kusema lazima kile amenijalia nimekipata sawa. Sijapata alhamdulillah. Mimi huwaga naamini kwamba kitu nikikikosa Mungu ana sababu. Yaani hapa lazima Mwenyezi Mungu ana sababu yake, na nimeshakuwa na mifano hiyo kwenye maisha yangu sana. Naweza nikafanya jambo nisilipate, Mwenyezi Mungu kumbe ana sababu yake mimi nikose. Kinakuja kutokezea kitu kikubwa zaidi ya kile wakati mwingine. Na hata kama sitapata kikubwa, mimi tayari nimejiandaa na maisha ya baadaye. Yaani haya maisha hapa duniani ni tunaishi kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshatuleta hapa tuishi na tufanye ibada hapa, basi tufanye ibada. Lakini mimi akili yangu sijaiwekea sana kutaka haya maisha ya dunia. Unajua ukijiwekea sana kutaka maisha ya dunia wakati mwingine ndio inakuwa mtihani. Lakini kama ukishajiwekea wewe si mwenye kutaka sana maisha haya ya duniani hapa, maisha yako unayotaka wewe ni ya huko, huwezi kuchukua uamuzi eti nimefika hadi hapa. Hapa nilipofika, nirudi nyuma mimi tena. Kipi bora zaidi ya Allah? Kuna bora zaidi yake aliyetuumba? Hakuna tena kingine bora. Mwenyezi Mungu kweli hata Mwenyezi Mungu tena huko imani hataweza kunisaidia tena. Kwa sababu hadi hapa tu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenisaidia mpaka kupata huu moyo tu wa kufika hapa. Sio kila mtu anaweza akapata bahati kama hii. Hii mimi kwangu naiona ni bahati, yani ni zaidi hata sijui ni ya dhahabu, sijui ni kitu gani, sijui chenye thamani hapa duniani. Pia ni zaidi. Mimi jinsi ambavyo naichukulia. Huenda mimi ningekufa nikiwa kule jamani. Hivi ningekufa mimi nikiwa kule. Ni wangapi tunaona wamekufa kwenye majukwaa? Hivi ingenitokezea mimi saizi ningekuwa najibu nini huko nilipoenda? Kweli naweza nikachezea nafasi kama hii? Nirudi tena? Mimi nirudi tena? Hapo naona nitakuwa mwenyewe nimeshauchagua moto kabisa, moja kwa moja, kwamba mimi nimekubali kesho mimi kwa Allah niende nikaunguzwe. Yaani hapo sasa nimekubali. Kitu ambacho sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu hapa duniani tunaishi muda mfupi sana. Yaani ukiufuatilia kiakili tu kwamba mimi nikifa huko ninakoenda sikai miaka 500 wala miaka 1000 wala bilioni wala trilioni wala namba yoyote ile, yani namba zimekwisha, ndio ninavyoenda kuishi huko. Unaweza ukagundua hapa duniani hata ukipewa miaka 500 ni kama umeishi kijitone tu. Sasa unawezaje kukubali kuharibu maisha yako ya huko kwa ajili ya maisha ambayo ni kijitone tu cha kupita? Mwenyezi Mungu anistiri. Siwezi. Siwezi. Niliwahi kusema kitu kimoja. Kurudi niko radhi, nikateni hata mkono. Sirudi. Sirudi. Sirudi kakaangu. Sirudi. Na Mwenyezi Mungu inshallah, kwa sababu inatoka ndani ya moyo wangu na nia yangu anaiona. Hatonirudisha. Allah hatonirudisha nyuma kabisa, hatonirudisha. Nina imani kubwa na hilo na ninaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wabaya ni wengi, wana uwezo wa kutumia njia tofauti tofauti tofauti. Mimi namuomba Mungu anilinde juu ya hili. Nitaendelea kumuomba mara zote anilinde juu ya hili, nisirudi tena, na sitarudi. Nia yangu anaiona sio ya wasiwasi na sio ya uongo, basi sirudi.
Sirudi kabisa. We, siwezi. Siwezi kurudi kakaangu. Siwezi. Nafasi kubwa sana hii niliyoipata. Siwezi. Yaani ni hivyo tu, siwezi kurudi kwa kweli. Nirudi kule.
Najua ulikuwa na marafiki wengi, naamini pia inawezekana bado ukawa unaendelea kuwasiliana nao. Umeniambia mwanzoni pia wamekupa hongera na wamekuombea dua, Mwenyezi Mungu aendelee kukubakisha huku huku, akujalie zaidi. Lakini inawezekana pia bado hawajapata huo mwongozo kama ambao umeupata wewe. Una lipi la kuambia? Na naamini labda ulikuwa unawasiliana nao kwa sababu sio jana wala juzi, wewe umekuja huku, miaka miwili ni mingi. Ukiwa unazungumza nao unawaambia nini?
Kiukweli kwanza nawaambia mabadiliko yangu kama ulivyosema. Mimi watu ambao nawasiliana nao waliokuwa marafiki zangu, siku ya jana halikuwa jambo jipya kwao. Halikuwa jambo jipya kwa sababu walikuwa wanajua. Japokuwa wapo wachache wengine sikuwahi kuwaambia, ndio imekuwa jambo jipya kwao. Kikubwa kwanza mimi nasema kuombeana dua. Mimi kwa upande wangu nitakapopata chance ya kusema mwenzangu naweza kuzungumza naye, kumwambia mawili matatu, nitazungumza nao, na kwa sababu na wao wanafahamu mimi nilikuwa huko na nimeweza kutoka, basi hata wao pia watajiongeza kwa namna nyingine. Kwa kama nitapata nafasi ya kuongea nao, kila mtu kwa muda wake, nikiona hapa naweza nikatumbukiza jambo langu, nitalitumbukiza jambo langu, ila ushauri wangu tu ambao mimi nawapa, wasiache kumuomba Mungu. Hakuna kubwa kwa Mungu. Unajua wakati mwingine ukiwa kwenye zile kazi, sababu mimi pia nilikuwa huko, unaona, yani unaona kitu fulani hivi kigumu sana yani. Kutoka kule kuingia huko, yani ni kama vile kitu, yani ni kama vitu ambavyo vimeachana mbali sana. Yani unaona ugumu kweli kweli, yani unaona da, yani niachane na haya maisha. Yani unaona ugumu kweli kweli, sio kidogo. Wewe niamini mimi ninachokuambia. Yani unaona ugumu kweli kweli. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, huo ugumu mimi pia naujua na ufahamu huo ugumu. Mimi pia nimepitia kwenye huo ugumu. Urahisi unakuja kutoka kwa Allah. Hapo hapo ulipo usiache kumuomba Mungu. Muombe, yani yeye ndo atakayekufanyia urahisi. Hakuna kubwa kwa Mungu. Kwa hiyo muombeni sana Mwenyezi Mungu. Yani muombeni sana Mwenyezi Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie siku nije nitoke huku, Mungu nisaidie. Yani muombe sana Mwenyezi Mungu, muombe, hakuna kubwa kwa Mungu, na Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake inshallah atakuja kuwatoa. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho naweza nikasema. Lakini kusema unamshauri tu mtu moja kwa moja hivi, badilika, kwa sababu kama nilivyokuambia mimi pia nimepita. Yaani mtu kukwambia tu badilika jamani, tumrudieni tu Mwenyezi Mungu. Badilika tumrudie. Yaani ile neno kama vile wanalisikia sana. Hata mimi nilikuwa nikilisikia sana. Lakini linaingia huku, linatoka huku. Linaingia huku, linatoka huku. Ila mimi nawapa njia. Hapo hapo ulipo, sali, muombe Mungu kwa ajili ya hili jambo. Utashangaa wepesi unakuja. Mshirikishe Mungu akusaidie ili akuchanganulie. Mshirikishe Mwenyezi Mungu akuchanganulie. Aujaze moyo wako hofu. Yeye mwenyewe utatoka. Utatoka kabisa. Yaani ni kama kupigana jihadi, jihadi kubwa, wewe na nafsi yako. Basi.
Sawa, wakati tukiwa tunamalizia malizia, umemtaja sana mume wako hapa. Yaani umemtaja mara nyingi sana kwamba ni miongoni mwa, tuseme ni mtu ambaye amekupambania kwa kiasi kikubwa sana kwa huku. Mwenyezi Mungu adumishe.
Amin.
Lakini mume wako ni Muislamu, ana nafasi zingine pia za kwenda kuwabadilisha wanawake wengine. Unasemaje?
Kiukweli hilo nalitambua. Hilo nalitambua. Inshallah namuomba Mwenyezi Mungu anipe uwezo, nguvu na akili ya kukubaliana na hili kwa wepesi. Sitaki kuwa muongo. Tusidanganye tu hapa ukajibu tu afu tuongee tu ukweli uliokuwa ndani ya moyo.
Kwa sababu hili ni swala la Mungu. Kwa hiyo inshallah tuombe Mwenyezi Mungu, kama kweli itakuja kutaka kutokea hiyo kitu, basi Mwenyezi Mungu labda na yeye mwenyewe pia akijiona anataka kufanya hilo jambo, basi kwanza amuombe Mwenyezi Mungu anisaidie mimi. Umeshanielewa? Ili nisiwe katika hali ngumu. Maana ili jambo kiukweli ni haki, ni haki, lakini ni jambo ambalo kwa upande wetu sisi wanawake kidogo ni gumu, lakini tunatakiwa kukubaliana nalo.
Usije ukapigwa na kitu kizito.
Lakini unajua ni ile kweli ambayo ni ya uchungu. Ndio hii sasa. Maana naona mpaka kujibu wenyewe na unaniona ninavyo sielewi, yani najibu vipi, yani kama nachanganya maneno. Kwa hiyo yani da. Mungu. Mwenyezi Mungu tupe moyo wa subira ama wa uvumilivu, sielewi moyo wa uvumilivu.
Yote mawili nafikiri.
Nimuombe tu Mungu aniwezeshe kama hilo jambo amelipanga lije kutokea kwa mume wangu, basi Mwenyezi Mungu anipe nguvu, aniwezeshe, anipe uvumilivu, anipe kila linalohitajika mimi kuweza kuhimili jambo hilo. Kwa sababu sina nia mbaya sema nataka kumkiuka Mwenyezi Mungu alichokipanga, hapana. Ila huku kuna kuwa na maumivu. Kwa hiyo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi nisipate hayo maumivu, au yawe maumivu yenye kuvumilika, yasifike hatua nikafanya vitu vya ajabu, vitu vya ovyo, au nikaanza kutaka kuvunja ndoa yangu. Hilo ndio kubwa niseme.
Sawa. Dada SNURA, sisi Kishki TV tunakushukuru sana, na umesema jambo moja ambalo limebakia kwa upande wako ni kwenda haji tu, si ndio?
Yeah. Jambo la kwenda haji hilo ni ndoto yetu sasa hii, mimi na mume wangu da tunaiota sana. Tunamuomba sana Mwenyezi Mungu inshallah atujalie. Yani katika hii dunia kitu ambacho sisi tunachokitamani, yani hata tukilala tukiamka sasa hivi ni kwenda haji. Ndio kitu tunachokitamani. Yani tusipewe hata sijui magorofa, sijui magari, sijui yani sisi ni kwenda haji, ni ndoto ambayo iko mioyoni mwetu sana na Mungu mwenyewe anatuona.
Sawa.
Tunatamani kwa sababu tunatamani kwenda tukiwa tuna nguvu. Inakuwa ni jambo zuri sana. Kama unavyojua ile ibada ina mambo mengi. Yani ni vizuri ukienda kijana, japokuwa vijana wengi wanakwepa, lakini ni nzuri sana na ni vizuri sana kwenda ukiwa kijana, una nguvu zako, unafanya ibada yako vizuri. Alafu tukitoka hapo sasa maana kwenda haji na kwenyewe ni kama hivyo, ni mtihani, unaomba Mwenyezi Mungu akujalie kwenda, ila mtihani zaidi ni baada ya kurudi kulinda.
Bila shaka mafunzo mengi kwa wale ambao wametutazama kupitia wewe watakuwa wamenufaika na hicho. Sisi tunakushukuru.
Asante sana, nashukuru.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyaumil qiyamah wala uqsimu bin nafsil lawwama. Ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhama bala qadirina ala an nusawwiya banana bal yuridu al-insanu liyafjura amama yas'alu ayyana yawmul qiyamah فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا.
Naam, mtazamaji wa Kishki TV, huyo ndio SNURA Anton Mushi, Mwanadada ambaye ametokea katika baba yake akiwa ni Mkristo lakini amelelewa katika misingi ya Kiislamu. Kila mmoja anajua wapi ambapo alipopita, lakini hii leo hatimaye Mwenyezi Mungu amemweka katika njia ambayo ipo sahihi, na inawezekana likawa ni funzo kubwa sana, kwa sababu kama umaarufu alikuwa nao mkubwa sana katika nchi yetu, lakini ameamua kuviweka vyote pembeni hivyo na kufuata njia ambayo inastahiki katika kuishi katika maisha haya ya duniani kwa upande wa wanadamu. Mimi naitwa Khalid Omar, kwa niaba ya mwenzangu Yasin Buko, endelea kutazama Kishki TV.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.